Bwana asifiwe. So msingi wa kwanza ni kumrudia Mungu, ni tumkaribie naye atatukaribia. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Praise the mighty God. Na tukimkaribia Mungu, kuna mambo Mungu atayafanya. Ni mambo gani atakayoyafanya? Amen. Ni mambo gani Mungu atakayoyafanya? Amen. Tukimkaribia Mungu ni vitu gani Mungu atafanya? Genesis 41:14. Tunataka tuangalie tukimkaribia Mungu ni kitu gani atafanya. We must know about it. Amen. Genesis 41:14. Ndio mwanzo hiyo. Ukifika tu nisaidie kusoma.
Inasema, ndipo Farao akapeleka watu, akamuita Yusufu, akamleta upesi kutoka gerezani.
Yes.
Akanyoa, akabadili nguo zake na kuingia kwa Farao. Farao akamwambia Yusufu, nimeota ndoto wala hakuna awezaye kunifasiria. Nami nimesikia habari zako ya kwamba usikiapo ndoto waweza kuifasiri.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Let us to continue slowly tuelewe. Unajua leo ni siku ya kuweka msingi, hakuna kulipuka hapa. Lazima tuweke msingi vizuri uelewe, ndio tukilipuka unajua unalipuka juu ya nini. Amen. Ndipo Farao akapeleka watu wakamuita nani?
Yusufu.
Yusufu. Kwa nini aliitwa? Ukimkaribia Mungu, Mungu naye anakukaribia, anakaribia aliye na nafasi yako. You get my point? Bwana asifiwe sana. Tukimrudia Mungu wachungaji na tujue ndoto ya kusudi la Mungu la kesha hii, Mungu atatumana watu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema kwamba Farao akaota ndoto, na alipoota ndoto, ndoto ile ilikosa utafsiri. Lakini katika ile ndoto palikuwa na mfungwa, alikuwa na Yusufu gerezani. Yusufu kamwambia mambo na yakaja yakatokea, na yule mfungwa akapata kibali machoni pa mfalme ama machoni pa Farao. Amen. Na wakati aliposikia Farao akizungumza habari ya ndoto, yule mfungwa akamkumbusha Farao pia ndoto yake aliiota, na akamwambia, kabla unitoe niliota ndoto na nikashindwa kutafsiri, lakini kunaye kijana aliyetafsiri ndoto hii, na ndio maana leo niko wapi? Farao akatumana afanye nini? Yusufu aletwe. Kwa lugha nyingine nataka nikuweke sawa uelewe. Hupigwi vita kwa sababu unachukiwa. Unatandikwa ama unapitia kwa sababu kuna kitu ndani yako umebeba. Sijui kama tunasikizana. Kile unachokosa kujua jinsi utakavyomkaribia Mungu, Mungu naye manifest kile ameweka ndani yako. Hiyo ndio tatizo. Amen. Hallelujah. Maombi ni mafuta. Prayer is a key of everything. Amen. Matthew 16 verse 19. Nami nimewapa funguo za ufalme. Lolote mtakalo fungua duniani, mbinguni litafunguliwa. Mtakalo lifunga duniani, mbinguni litafungwa. That is a prayer. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Praise the mighty God. Amen. Intercessor is good, but you are supposed to have the dream. Hey, mimi ni mwombezi lakini Mungu ndoto yangu vipi? Hallelujah. Amen. Yes. Ukiwa na ndoto kuna mahali Mungu ataielekeza ndoto yako. Bwana ape sifa. Na si kukuelekeza kutoka kanisani. No. Ni kukuelekeza vile utakavyokuwa chini ya yule mtumishi Mungu aliyekupa. Hallelujah. Yusufu kwa roho ya miungu watakatifu iliyokuwepo ndani yake. Hallelujah. Hapo ndipo wakati mfalme alipoota ndoto Na akakosa mtafsiri. Ngoja nikukumbushe kitu. Daniel is a man of dream. Daniel alikuwa ni mtu wa ndoto. Nani alikuwa katika utawala? Mfalme Neb akaota waganga wa kienyeji, sawa, wakaenda wakatafsiri sivyo sivyo, lakini bado mfalme hakupata amani. But the Bible says a wise man, mtu mwenye hekima, akamwambia, e mfalme uishie milele, kuna mtu mmoja katika Ilaya, amen, ambao roho ya miungu watakatifu inakaa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Akasema basi naomba mkanitie. Danieli akaitwa akatafsiri ndoto ya mfalme. Mfalme akampenda na Danieli akapata kibali machoni pa mfalme, akawekwa msimamizi. Ngoja nikulete katika ufunuo vizuri uelewe hii roho ilianzia wapi. Amen. Bwana ape sifa. Ushai kujifundisha kuhusu about generation? Ha? Generation iwe nzuri iwe mbaya, usipokuwa makini itakusumbua. Kuna watu ukoo wao ni wa kitajiri, sawa? Ukoo wao ni wa kitajiri, hata alewe inaitwa chakari, akitaka pesa atapata, kwa sababu the background generation of the foundation, hao watu walikuwa wanafanya nini? Wana uwezo wa nini? Na kuna watu ambao wako na generation mbaya, hata mswaki akiushika unavunjika, na anaweza kuwa na pesa lakini anakataliwa. When you come back for the generation foundation, unapata kwao kulikuwa na roho ya kukataliwa hata kama wana vitu. Hao ni watoto wa nani? Ukoo wa nani? Wa Esau. Esau anafika na baraka yake, sawa? Anafika na baraka yake, but nothing is happening. Amen. Hallelujah. Amefika na baraka yake, anamwambia baba, nimekuja, nina kila kitu changu nimeandaa. I think it is Isaka. Is it? Isaka anamuuliza, Esau mwanangu, ni wewe? Anamwambia mdogo wako basi Yakobo ameshachukua kila. Bwana asifiwe sana. Mdogo wako amechukua kila. Bwana Yesu asifiwe. Akamuuliza babake, hapajabakia angaa chochote ambacho ninaweza pata kama urithi? Akaambiwa mtumikie. Hallelujah. Sikiza hii. The house of Jacob and the house of Saul starting what? War. And it is two brother. And this started from the womb. Is it? Hii vita ilianza katika tumbo la mama. Yeah, it is good to read Bible to understand, don't the preaching. Hallelujah. Vita ilianza katika nini? Wakati mama alipofika kujifungua. Sawa? Wakati ambapo na unabii unatoka ni kwamba katika tumbo lako pana mataifa mangapi? Na taifa dogo litashinda taifa kubwa. Amen. Mama amepatwa na uchungu. Mtoto anatangulia na nini? Na kichwa. Lakini Yakobo alitoa nini? Akafungwa nini? Bango. Mkono ukarudishwa nini? Alafu nani akatoka? Esau. Amen. Bwana apewe sifa. So sometimes ukimkaribia Mungu Kuna mambo utayapata katika ufunuo, na ndoto yako Mungu aliyoiweka maishani mwako ataifunua kukujulisha njia utakayotumia ili ifanikiwe. Amen. Bwana asifiwe. So Yusufu ni mwana wa Yakobo, is it? Wa uzeeni. Hallelujah. Amen. Bwana ape sifa. Na Biblia inaambia kwamba Yakobo alimpenda Yusufu kuliko wanawe wote, because she's a last. Bwana asifiwe. And Jacob, she's a what? Huh? Jacob, she's what? Amen. Bwana asifiwe. So Yusufu, ndugu zake wanakuja wanamwambia Yakobo ya kwamba mwanao mpendwa wako ameliwa na nini? Na simba. Lakini kile tulichookoa ni kanzu lake. Yakobo anahuzunika, but it is about the mission of God. Bwana ape sifa. Sometimes you can pass somewhere. Amen. Na ukaona kana kwamba Mungu amekuacha uraruliwe. Haujaachwa uraruliwe, umeachwa utengenezewe heshima. Na heshima haiwezi kuja mpendwa, lazima kuna mahali upitie. Hallelujah. You cannot be disrespected, huh? Without the somebody to abuse you. Lazima kuna mahali uku abuse. You are nothing. Amen. But you are something in the presence of God. Hallelujah. Bwana Yesu ape sifa. So Farao anaiota ndoto, anakosa utafsiri, anatumana aitwe. Yusufu anapeana utafsiri. Sikiza maneno haya, hebu endelea hapo mchungaji. Haya maneno ndio heshima yako sasa. Nadhani 15.
Farao akamwambia Yusufu, nimeota ndoto wala hakuna awezaye kunifasiria. Nami nimesikia habari zako ya kwamba usikiapo ndoto waweza kuifasiri. Yusufu akamjibu Farao akisema, si mimi, Mungu atampa Farao majibu ya amani.
Sikiza. Farao, Yusufu anamjibu nani? Si mimi, bali ni Mungu atakayempa Farao majibu ya amani. Continue.
Farao akamwambia Yusufu, katika ndoto yangu nalikuwa nikisimama ukingoni mwa mto.
Farao akamwambia Yusufu, Yes.
Natazama ng'ombe saba wanatoka mtoni, wanono wazuri wakijilisha manyasini. Kisha tazama ng'ombe saba wengine wakapanda baada yao, dhaifu, wabaya sana, wamekonda. Katika nchi yote ya Misri sijaona kama hao kwa udhaifu. Na hao ng'ombe waliokonda wabaya wakawala wale ng'ombe saba wa kwanza, wale wanono. Na walipokwisha kuwala, haikutambulikana ya kwamba wamewala, bali wakaonekana wabaya kama kwanza. Basi nikaamka. Kisha nikaona katika ndoto yangu, natazama masuke saba yanatokeza katika bua moja, mema yamejaa. Natazama masuke saba membamba dhaifu yamekaushwa na upepo wa mashariki, yakatokeza baada yao. Na hayo masuke dhaifu yakameza yale masuke saba mema. Nami nikawaambia hao waganga, wala hakuna aliyeweza kunionyesha maana yake.
Akaambia kina nani?
Waganga.
Kuna vitu vya Mungu haviwezekani kuonekana na mabairi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Praise the mighty God. Jina la Bwana litukuzwe. So ndoto ulionayo, amen, ukimkaribia Mungu, Mungu atakupa utafsiri wa safari yako wewe na yeye. Haleluya. Naomba nizungumze na wale wanaotaka ndoto wameolewa.
Wameolewa baharini, wamevishwa pete katika ndoto. Bwana asifiwe. Wale ambao wamekaa katika sherehe katika ndoto wanafanya nini? Wanakula. Bwana Yesu ape sifa. Kuna some dreams when you see, wake up and cancel. You are married somebody. Wewe umeolewa. Then you sleep, you see another man or a woman. You get what? Another marriage. Bwana asifiwe sana. Na unaingiza nini? Pete kwa mkono wako. Haleluya. Jina la Bwana litukuzwe. Amka mapema. Kataa. Kwa sababu tayari unaingizwa katika ndoa ya kipepo. Ndio unakuta marriage nyingi nowadays is being break up. Kwa sababu gani? People has been married in the sea. Hallelujah. Amen. Unajikuta wewe umelala kwa kitanda, unaona mume wako mnapigana na panatokea mwanaume mwingine anakuja anakupatia amani katika ndoto. Amka, kataa. Tukiwa tunasikizana. Wakati unakubaliana na yule mwanaume anayekuja katika ndoto yako na si mume wako aliyekuoa wewe, tayari ushajiingiza katika agano lake. Maana Biblia inatuambia kwamba waganga hawakuweza kutafsiri ndoto ya Farao. Lakini nani aliyetafsiri? Aliwaambiaje? 27.
Yusufu akamwambia Farao, ndoto ya Farao ni moja. Mungu amemuonyesha Farao atakayofanya hivi karibuni. Wale ng'ombe saba wema ni miaka 7, na yale masuke saba mema ni miaka 7. Ndoto ni moja. Na wale ng'ombe saba dhaifu wabaya waliopanda baada yao ni miaka 7 yale, ni miaka 7. Na yale masuke saba matupu yaliyokaushwa na upepo mashariki yatakuwa miaka 7 ya njaa. Ndivyo nilivyomwambia Farao ya kwamba Mungu amemuonyesha Farao atakayofanya hivi karibuni.
Hallelujah.
Tazama, miaka 7 ya shibe inakuja katika nchi yote ya Misri. Kisha kutakuja miaka 7 ya njaa baada yake, na shibe ile yote itasahauliwa katika nchi ya Misri, na njaa itaiharibu nchi.
Hallelujah. Amen. Let us to go to back to our dream, our journey of building the foundation of our cations. Hallelujah.
Amen.
We start with God. Amen. Hallelujah.
Amen.
Wakati tunapoanza na Mungu, ni lazima tujue ndoto yetu inalenga nini. Tusipoitambua tutaona vitu tofauti hapa, ita contradict ndoto zetu. Sijui kama tunaelewana. Bwana Yesu ape sifa. Hallelujah. Kwa sababu Farao aliota ndoto moja, lakini Mungu akaipatiana maana tofauti. Na alipoipatiana maana tofauti, ilihitaji mtu ako na gift of the dream. Amen. Lazima uwe na kipawa cha kutafsiri ndoto, not guesswork. Amen. Hii ni siri nakuibia. Kama una gift of the dream, gift of the prophecy, eh? Usisumbue watu wa Mungu, utawaua. Right? Wewe hubiri tu injili tosha. Kama una hizo vipawa mbili, because nowadays watu wengi sahii mtu anakwambia nilitabiriwa na haiku, niliambiwa lakini haiku. Na Biblia inatuambia kwamba unabii usiokamilika hautokani na nani? Ama si ni neno? Lakini ule ukamilikao ni Mungu amefanya nini? Hata kama utachukua muda, lakini ukitendeka ule Mungu amefanya nini? Amen. So kama hauna kipawa cha ndoto na mtu amekwambia ndoto yake, don't guess what. Mwambie tuingie kwa maombi, tumuulize Mungu atupatie mwongozo. You can help that somebody. Because nowadays Watu wengi wametolewa katika ndoa zao na wakaolewa katika ndoa zengi. Niliota mimi na bwanangu tunapigana. Yule ajui kutafsiri ndoto anakwambia ule si ubavu. Sijui kwa tunasikizana? Ule si ubavu, toka. Right? Yule mtu ametoka katika ubavu wake, amekutana na mtu mwingine. Una miaka 39, unaenda unaanza safari tena ya maisha, na uliolewa ukiwa na miaka 28 ama 25. Amen. Umetumika miaka 10 bure, unaanza miaka mingine ukiwa na miaka 39. Umefikisha miaka 5, una 40 na ngapi? Na 4, sivyo? Umefikisha katika ndoa yako miaka 9, una miaka ngapi? Yule mwanaume anachoka na wewe, anaanza kutafuta ambaye anaweza kutembea na yeye. Mimi najua ya leo utaipenda, lakini leo tunaweka nini? Msingi. Ni vizuri kujua ndoto yako inalenga nini. Angalia, mara nyingi watu wengi nowadays please wameelewa ni second. Na Biblia inasema kwamba mke wa ujanani mwako, mume wa ujanani mwako, huyo ndiye mfurahie mke wa ujana wako. Ilisema uzee, ilisema ndoa ya pili. Mke, mume wa ujana wako, yule mlisumbuana naye ukazaa mtoto wa kwanza mkiwa naye, sawa? Huyo ndio Mungu anamtambua. Hata kama huyu mwingine unakaa naye, huyo ni conductor. Haleluya. Mimi najua huwezi kubaliana na mimi, lakini nataka nikusaidie tu hapo. Bwana asifiwe. So ndoto, ukimkaribia Mungu, Mungu ataidhirisha ile ndoto yako na ataikamilisha. Ushirika huu wa maombi, tulipokaa chini na mchungaji tukasemezana tutafanyaje ili mahali hapa pawe pamoja. Bwana asifiwe. Tulianza maombi nadhani tukiomba kwa ground kabla tuitane nini? Kesha. Tukaanza kuomba, ishara ya nini? Ya ndoto mahali inafanya nini? Inaanzia. Tukaanza kuomba hapo nje, tukaanza kuomba, tukatiana moyo. Kwanza tulianza tunakuja saa 4 mpaka saa 6, tukimaliza tunaenda zetu nyumbani. Tulikuwa tuna ile mambo ya kulala kanisani. Naona mahali ndoto ilianzia. Na tulipoanza hivyo revival ikaanza fanya nini? Ikaanza kuja. Bwana asifiwe. Revival ilipoanza kuja, tukaja tukaletana pamoja na wale wachungaji waliotoka. Nadhani manusura aliyobakia ni Prophet Elisha. Yeye ndo amesalia, lakini wao wengine ni wageni. Tukatengeneza kikosi. I told you about where the dream started. Ya hii keshas unazoziona. Amen. Pasipokuwa na Mungu hatungefika mahali tumefika. Haleluya. Lakini ni nini kinachoturudisha nyuma tena? Lazima tujue ya kwamba kuna mahali tulifungua mlango. Nani akaingia? Ha? Mgeni. Na huyu mgeni si wa Mungu. Sivyo? Ameingia kumpa Pastor Moses na Justin busy, Prophet Elisha busy, House of Prayer busy, Mchungaji Baraza amesikika. Wapi maombi yatakuwa? Bwana asifiwe. Haleluya. Shetani kutuchanganya ni sekunde ndogo sana anaitafuta. Haleluya. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. So the journey of 2025, amen. Huu msingi lazima turudi ndoto iamke. Amen. Lazima tujue makusudi ya Mungu kuturuhusu mambo haya yafanyike, lengo lake ni nini? Amen. Amen. Number one, we come together pastors.
The kesha start, we must come together. Amen. Lazima tukuje pamoja. Tuwe na wakati wa kusemezana na kuomba pamoja. Mkesha unaenda mahali fulani. Kama vile mara kwanza tunafanya. Kwa tunakutana. I think sikuwa ni Wednesday. Kwa tunakutana Wednesday. Hapa tuko tunaomba. Mungu tunaomba ukatupatie kibali. Tunaombea kesha. Mungu itakuwa mahali fulani. Hiyo siku tunavamia mji. From nowhere. Hata watu wapita njia wanaletwa na Mungu. Is it true? Lakini kuna mahali tulifungua mlango, mgeni akafanya nini? Akaingia. But this time we don't allow that. Amen. Yes. Waimbaji walikuwa wanajaa hapa, hata wachungaji kwa tunapigia makofi huku. Si kweli? Ha? Lakini leo mpaka tuitane waimbaji, waimbaji wako wapi? Wacheza vyombo, sijui nini. Na ilikuwa tukianza ibada, waimbaji utakuta hawa ni waimbaji wa Holy Spirit Church, eh? Unakuta wa prophetic, unakuta wamejaa. Amen. Kwa sababu gani? Kuna kitu kilikuwa kinachemka, lakini tukakimwagia maji kikafanya nini? Kikazima. Sasa lazima tuyaondoe maji, moto urudi ufanye nini? Uwake. Bwana ape sifa. So utukufu wa pili wa kishaii utakuwa mkuu kuliko ule wa kwanza. Bwana Yesu ape sifa. But the mission let us to back to God. Amen. So maombi yetu siku ya leo, amen, hakuna kufurumusha pepo hapa. Hakuna kufurumusha nini? Hakuna, maana una shetani wewe. Tuko hapa kumwambia Mungu, we start this journey. Amen. Show us the way. Tuonyeshe nini? Njia. Wewe una kipawa, usinyamaze. Mimi huambianga watoto wangu, kama kuna kitu Mungu amekusimulia, sema. Bwana asifiwe. Hallelujah. Amen. Mimi najua wengi wananiombea, lakini hapo hapo mimi niko na nyinyi, lazima injili isikie. Bwana asifiwe. Maana naona maombi yamekuwa mengi sana. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Unajua unakuta mtu anakuambia unioni pastor, unioni. Hallelujah. Amen. Unajua wakati wa neno shetani ni mwerevu sana. Anajua vitu vya muhimu lazima uvisikie. Sasa anakuletea maombi yako ya kisirisiri. Unajikuta unaniangalia, ushaona unanichekelea hivi. Ile, kama pastor anakuona lakini wewe unioni. Hallelujah. Tulikuwa na mzee mmoja kanisani kule kwa baba yetu wa kiroho. Alikuwa anakaa kama mama nabii vile amekaa. Unaona vile mama nabii, hebu weka mkono vile mama nabii, weka tu mkono mama. Nikuonyeshe. Huyo mzee alikuwa anakaaga hivyo. So that mzee alikuwa anakaa hivi, injili inahubiriwa. Ye zamani huko unapakumbuka sana. Yes. Yes. Sasa siku moja bishop akamuuliza, hebu yes zako ni za nini? Tuambie umesikia nini? Hallelujah. Yes, mmejawa kabisa. Amen. Bwana asifiwe. Lakini ni vizuri, neno la Mungu linaleta amani. Ukiona mtu anasinzia ni amani ya roho imepatikana. Bwana asifiwe. Kama kuna amani huko nyumbani, sauti ni kelele, huko ndio watu wapate amani. Bwana asifiwe sana. Amen. Yeah. Kuna kama amani inapatikana kanisani cha halali. Bwana Yesu asifiwe. Praise the mighty God. So after Yusufu kutafsiri ndoto ya Farao, ni mambo gani Farao alimfanyia? Tunaangalia hapo. Nadhani 28. Ikimaliza tunaomba tu. Hata sina mambo mengi. Nilikuwa naweka msingi alafu tuingie katika maombi.
Mstari wa 31 unasema,
Yes.
Wala shibe ile haitajulikana katika nchi kwa sababu ya njaa inayokuja baadaye, maana itakuwa nzito sana. Na ndoto ya Farao kwa vile ilivyokuja mara mbili ni kwa sababu neno hilo Mungu amelithibitisha, na Mungu atalitimiza upesi.
Okay, nifungulie Psalms 105 verse 17.
Zaburi 105 mlango ule wa 17.
Mlango wa 17, mstari wa 17 inasema, alimpeleka mtu mbele yao, Yusufu aliuzwa utumwani.
Yes. Yes.
Walimuumiza miguu yake kwa pingu, akatiwa katika minyororo ya chuma, hata wakati wa kuwadia neno lake. Ahadi ya Bwana ilimjaribu. Mfalme alituma watu, akamfungua. Mkuu wa watu akamwachia, akamweka kuwa bwana wa nyumba yake na mwenye amri juu ya mali zake zote, awafunge masheki wake kama apendavyo, na kuwafundisha wazee wake hekima. Israeli naye akaingia Misri, Yakobo akawa mgeni katika nchi ya Hamu.
Bwana asifiwe. After pass all the dust, temptation or exam. Bwana asifiwe. Farao anatumana atolewe pingu. Kama kuna mahali tulifungwa ndoto zetu, leo zitaachiliwa. Sijui kama tunaelewana. Because you have a better dream, lakini kuna mahali umekuwa locked. Farao akasema na afunguliwe, na akafunguliwa. Na akamfanya mkuu katika miji yake. Bwana asifiwe. Na akamweka mkuu mpaka kwa wale wakuu wake. Yusufu akawa juu yao. Genesis 41 verse 39. 41. Tunamaliza hapa alafu tunaendelea katika maombi. 39.
41 verse 39. Genesis chapter 41 verse 39 inasema, Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa.
Yeah.
Katika kiti cha enzi tu nitakuwa mkuu kuliko wewe.
Bwana asifiwe sana. Amen. Hebu sikia maneno vizuri. Akafungwa kwa pingu, akasema afungu.
Funguliwe.
Sawa. Anarudi Farao anamwambia Yusufu. Amen. Kwa kuwa Mungu amefahamisha hayo yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Farao anamchukua Yusufu, anamwinua katika utawala. After get out for the chain, your dream must true. Baada ya kutoka katika kifungo cha pingu ulizofungwa, ndoto yako isikamilike. Amen. You have a better life. Mpendo, wewe si mtu mdogo. Wacha nikulete hapo unielewe. Mpendo, wewe si mtu mdogo. Bwana Yesu ape sifa. Lakini kuna kifungo kimezuia maisha yako, ndoto yako isikamilike. Kuna kifungo kimekushika, ndoto yako isikamilike. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Amen. Inuka uangaze, maana utukufu wa Bwana umekujia. Amen. Isaiah 6 from verse 1. Hallelujah. Tena inaendelea kusema kwamba giza itaifunika dunia na makabila za watu, lakini nuru iliyo ndani yako wafalme wataifuata. Amen. Arise and shine. Praise the mighty God. Isaiah 61 from verse 1. Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu, Bwana amenitia mafuta nikawahubirie wanyenyekevu habari njema, wale waliofungwa kuhusu habari za kufunguliwa kwao, kuutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika na siku ya kisasi cha Mungu wetu. Amen. Isaiah 62 from verse 1. Sitanyamaza Sitatulia mpaka Sayuni itakapopata haki yake. Bwana asifiwe. That is our prayer of tonight. Amen. Hallelujah. Praise the mighty God.